Tumsifu Yesu Kristo. Muumini mpendwa, msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022. Leo tungesema ni siku kabla ya sherehe ya Pentekoste, na tunatafakari kuhusu mahubiri ya Paulo huko Roma na ahadi ya Roho Mtakatifu kwa mitume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20 na sura ya 30 mstari wa 30 mpaka 31. Somo la Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 21 mstari wa 20 mpaka 25. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Tukufu kwako e Bwana. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyo ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, baada ya kupaa mbinguni, Yesu anawaachia wanafunzi wake kazi ya kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu ndiye anayewaongoza wanafunzi wa Yesu kuhubiri Injili licha ya mateso na madhulumu. Paulo mtume anafika Roma ili kusikiliza hukumu ya rufaa yake aliyokuwa ameifanya kwa Kaisari akiwa kule Yerusalemu. Kumbe ni njia ambayo Mungu anaitumia ili kutimiza mpango wake wa kuokoa watu wa mataifa mengine mbali na Wayahudi. Kilicho muhimu ni kumfuata Roho wa Mungu na maongozi yake. Yesu amepaa mbinguni, ameahidi kutuachia mtetezi, Paraclete, yani anayesimama kando yetu kututia nguvu na kutufariji. Yeye anaitwa mfariji. Yeye ni paji la Mwenyezi Mungu. Yeye ni kiagano cha Baba anayesemesha ndimi zetu katika kazi muhimu ya kuhubiri Injili. Wakati nikiwa mseminari mdogo, rekta wetu Gombera alikuwa kila tunapofungua muhula wa masomo alikuwa anapenda sana kuimba wimbo ambao mpaka sasa naukumbuka kwa sababu ulikuwa unatafakarisha kuhusu kipindi kinachokuja mbele. Wimbo huu Tauimba kidogo pamoja nanyi ili tutafakari tunapomsubiri Roho Mtakatifu. Mungu chemchem ya hekima, waangaza ulimwengu, hala ndege husahau, hata nyota wahesabu. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Beti ninayoipenda ni beti ya pili. Mungu mjua yote sawa, twaamini shauri lako, mwisho tutaona wazi, ulituongoza vema. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Tumkaribishe Roho Mtakatifu na mapaji yake saba ashike usukani wa siku yetu ya leo na maisha yetu yajayo kuanzia leo na tunavyoendelea katika kipindi kijacho cha mwaka wa kanisa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.